Kumekuwa na swala la baadhi ya viongozi wa kisiasa kuhusika na visa vya fedheha humu nchini. Huenda ni kutokana na hali hiyo ndipo chama cha TNA kimezindua kamati ya nidhamu yenye jukumu la kupambana na baadhi ya wabunge wanaotoa ishara za kukosa nidhamu. Na kama anavyoarifu mwanahabari Lofty Matambo, tayari baadhi ya Wakenya wanasema wanasubiri vitendo, kwani huenda kamati hiyo ikawa imebuniwa tu kuwaridhisha raia.
Is to unveil to you our disciplinary committee. They are now ready to commence their work.
Kauli na ahadi walioiweka mbele ya wanahabari wanachama hawa wanane wa kamati ya nidhamu na kujinata kwamba wako tayari kukabiliana na visa vyote vya utovu wa nidhamu chamani.
We have today summoned the following people to appear before us for a hearing of their cases as follows. The Honorable Moses Kuria will be heard on Wednesday, 12th August 2015, that is next week on Wednesday. The Honorable Senator Joy Gwendo will be heard on Thursday, 13th August in the morning. The Honorable Priscilla Nyokabi will be heard on the same day, Thursday, in the afternoon.
Wanachama wa TNA sawia na viongozi wengine wa nchi wamevitikisa vichwa vya habari kwa mengi yasiyostahiki. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na matamshi ya uchochezi, Ferdinand Waititu kutumia kifua kinyume cha katiba kila anapoitatua mizozo.
Kinuthia Mbugua kama gavana wa Jubilee, kwa nini ananyamaza? So sisi tunamwambia in a very simple word, come we destroy or we'll give you the business of sweeping and collecting garbage ambaye tutawacha kwa town hii. Hatutapembelezana na yeye.
When I started this campaign, Gikaria neither knew how to wear a trouser or a shirt, neither to wipe his nose.
David Gikaria, mbunge wa Nakuru Mashariki, akichanana hadharani na gavana Kinuthia Mbugua, miongoni mwa mengi ambayo yatahitaji meno makali kutoka kwa kamati hii kuyakabili.
An individual member or even a leader trying to oppose that would be engaging in an exercise in futility. What I can tell you is that this committee has been legally constituted.
Naweza sema labda ni kikatiba wameichagua, wameiform hiyo kamati, lakini pia watu katiba wenyewe hawafuati kama leaders, they don't follow the constitution itself. Sasa wanabuni committee ambaye baadaye pia tu it's there cosmetically.
Kamati kama hiyo at least itaweza nini kuleta wao wote pamoja, au wanasiasa ambao tabia zao kama si nzuri, na iwarekebishe badala ya kuaibisha chama generally.
Na wao mwenyewe wana discipline. Unatoa wapi discipline ambayo unaweka hii inaunda hii ni kamati?
Mwezi Mei mwaka huu, Joy Adhiambo Gwendo, seneta maalum wa TNA, alishutumiwa kwa madai ya kufanya mahaba kiholela na raia wa Nigeria. Akayakanusha katika gazeti la The Nairobian. Japo makosa yao hayakuwekwa bayana na kamati hii, ripoti ya Joy na wenzake inatarajiwa kutolewa baada ya siku 14 ili wachukuliwe hatua.
The first one is termination of membership, which you all know is expulsion from the party, which of course has consequences. The second one is suspension from the party for a certain period of time. The third one is dewaiving the member from parliamentary or under assembly committees.
Hatua zinazotarajiwa kumwondolea fedheha kiongozi wa TNA Rais Uhuru Kenyatta kila baadhi ya wanachama wake wanapopotoka kimaadili. Ni katika hali inaonekana ya kulisafisha jina la chama linaonekana kuchafuliwa na baadhi ya wanachama, ndiposa kamati hii kubuniwa. Hata hivyo, suala la nidhamu na maadili linafaa kujulikana kwamba ni la kiongozi binafsi. Ama kweli adui wa mtu ni mtu mwenyewe. Lofty Matambo, KTN News.